Salamu alaikum, karibuni sana katika darsa hii. Mimi ni Abu Yasin, mwalimu wa lugha ya Kiarabu. Katika darsa hii tutajifunza harakat. Harakat ni kitu gani? Harakat ni zile alama ndogo ndogo tunazitia katika harf ambazo ni fatha. Fatha iko juu hapa, mstari wa juu ya harf, mfano ba, harf ba, albau, juu yake tunaweka fatha, sauti yake ni a. Na tukiweka kasra tunapata sauti ya i, ba, bi. Kwa hivyo sauti ya kasra ni i, sauti ya fatha ni a. Alafu tuna ile alama ya tatu ni dhamma. Dhamma, sauti ya dhamma ni u, tunapata bu, ba, bi, bu. Sasa moja katika hizo harakat zinaitwa haraka na nyingi ni harakat. Haraka, harakat, harakat, haraka, harakat. Na kwa nini zinaitwa harakat hizo alama? Ni kwa sababu kazi yao ni kuendesha harf. Yani ni mfano huyu harf yani ni mkimya na yani haendi kokote, hana sauti, tuseme hana uhai, amejibwaga tu mahali, hataki kufanya lolote. Ushaona? Mfano huyu ba, tunamtumia ba tena kama mfano. Ba huyu hana haraka, maana hatembei, ankaa tu pale, hana hata sauti, anaitwa sakin. Ushaona, harf ambayo haina harakat, huyu anaitwa sakin, mkimya. Huyu ni mkimya, tena hatembei, ankaa tu pale. Sasa hizo harakat ni kama engine. Engine katika lugha ya Kiarabu huitwa muharrik. Muharrik, kwa nini inaitwa muharrik? Kwa sababu inaleta harakat, inaendesha kitu. Engine inaendesha. Sasa hizi harakat ni kama engine ambazo zinaendesha harf. Tunatia hiyo fatha hapa, basi anaamka huyu, anachangamka, anaanza kutoa sauti. Ni kama yani kama ungurumisha engine, unangurumisha engine. Ushaona? Tunazungusha ufunguo hapa, tunangurumisha engine, anapata sauti, anaamka, anapata sauti, anaweza kusema ba sasa. Na ukiweka kasra atasema b, ukiweka dhumma atasema bu. Kwa hivyo harf kama huyu ambaye ina harakat anaitwa mutaharrik. Harf ambayo haina harakat anaitwa nani? Anaitwa sakin, yani mkimya kabisa, hana sauti wala hana uhai, yani kama maiti huyu. Na pia nataka kuzungumzia kitu muhimu, ni kwamba hizo harakat, hawa harakat pia wana ndugu zao, wana ndugu zao katika hizo harf zenyewe, ambazo hawa ndugu ni alif, alif, alif. Huyu ni ndugu yake mkubwa wa fatha. Unaona fatha hii hapa, fatha. Huyu ni fatha, huyu ni alif, hawa ni ndugu, baba moja, mama moja, sura moja. Labda si sura moja, manake huyu ni mrefu na ni mwembamba, huyu ni mstari tu. Sahau mambo ya sura, hawana sura moja, lakini wana sauti moja. Hawa ndugu wawili wana sauti moja, wote wanasema a, wanasema a. Ushaona? Na ya, huyo ya, sijui kama inaonyesha, ni hata nitumie kalamu hii. Huyu ya, huyu ni alif, huyu ni fatha. Huyu ya ndugu yake ni ndugu yake mkubwa wa nani? Wa kasra. Ushaona? Hawa wawili wana sauti moja, ni i, i.
Halafu dhamma, huyu ni dhamma. Huyu dhamma pia ana ndugu yake mkubwa ambaye anaitwa wau. Wau, na wana sauti moja, wanasema u, a i u. Unaona? Sasa kazi ya hawa ndugu watatu wakubwa, kazi yao ni nini? Kazi yao ni kuvuta hawa wadogo, hawa wadogo. Sauti zao saa zingine kwa vile ni wadogo, najua kuna vitoto wengine wana makelele, lakini hawa ndugu wadogo hawa sauti zao ni hafifu, ni hafifu sana sauti zao. Kwa hivyo saa zingine wanahitaji hawa wakubwa, ushaona, kuwapaza sauti. Mfano ba, tutumie harfu ya ba tena, hajachoka bado huyu ba, tunamwingiza kazini tena ba. Ukiweka fata hapa tunapata ba. Sasa wataka awe na sauti ndefu, tunaongeza na alif, ndugu yake mkubwa ya fata, tunapata ba. Ba bila alif ba, mpigo moja tu, pamoja na alif mipigo miwili, harkatain, yani kiasi cha harkatain, miqdari harkatain, ba. Halafu huyu ba tukiweka kasra hapa, halafu tuongeze na ya, ndugu yake mkubwa wa kasra, huyu kasra ndugu yake mkubwa ya, tunapata b, halafu tunapata b, b. Haya, bado nani? Bado dhamma. Ba tukatia na dhamma tunapata bu, mpigo moja tu. Tukiongeza na wao hapa, tukiongeza na wao hapa hivi tunapata nini? Bu. Kwa hivyo bila wao bu, pamoja na wao bu. Unaona, ndio kazi ya hawa ndugu watatu. Na nitawapa mifano maneno matatu. Bab, neno bab manake ni mlango. Bab, unaona, ba fatha alif ba, bab. Alif inavuta hiyo fatha, ushaona sauti inakuwa ndefu, bab. Alafu tuna nur. Nur pia Kiswahili tunasema nur, ni mwangaza. Unaona, nur, nun dhamma, nun dhamma waw, nur. Alafu tuna fil. Fil ni ndovu. Fa kasra fi, sio ya, tunapata, tunaweka ya hapa kuvuta, tunapata fil, fil. Kwa hivyo naona tumetosheka kwa hayo machache. Mada hii ya harakat ni kubwa sana, lakini tumeigusia tu, ama tumeigusa tu, tumeigusa tu hiyo mada, lakini kwa sasa naona twatosheka kwa hayo, na inshallah tutakutana tena katika darsa nyingine. Wassalam.